Rwegasira, yeye ni mkuu wa kitengo cha ithibati, ubora,
Udhibiti ubora
udhibiti ubora.
Pia hii hapa ni it's a like decoration, lakini tunaweza tukaweka washroom kwa wote kwenye nanili dining, ambayo ni dishes ambayo ni rahisi na ndio hii hapa hii, yes.
Na hiyo mnatengeneza
Hizi hapa pia ni project ya mwaka wa kwanza.
hata wanafunzi
Ndio. Yes. Hii ni project ya mwaka wa kwanza. Pia ni kwenda Dakar, tunashona vitenge, tunaletewa, alafu tunashona, tuna design, kila mtu ana design anayopenda, alafu tunashona, na pia lab coats tofauti tofauti.
wanashonea wapi? Ni chuoni.
Yes.
Dakar.
Hata hapa pia tuna lab ya kushonea.
Ah,
Yes, kwa hiyo wanafunzi huwa wanaanza kupata zile preliminary skills hapa idarani, lakini tunakwenda kuleta Dakar kwa ajili ya mass production. Ulaji wa mbaazi ni mdogo sana, tunakula kama raw, lakini tunaweza tukachanganya katika vyakula mbalimbali na tunaweza tukazichemsha mbaazi mbichi tukala kama karanga. Sasa tukafikiria tutaiongezeaje thamani mbaazi, kwa sababu mbaazi imeonekana kwamba kuna kipindi tunakosa soko, lakini pia walaji wa mbaazi ni wachache, hasa mbaazi kavu. Kwa hiyo tukafikiria na tukaona kwamba wenzetu duniani wanatengeneza bidhaa mbalimbali kama unavyoziona hapa. Mbaazi inaweza kutumika kutengeneza chapati, mandazi, biskuti na tambi. Kwa hiyo tukatengeneza tambi kuongezea ukaaji wake, shelf life.
hizi tambi ni za mbaazi.
Yes, tambi za mbaazi zimechanganywa na unga ngano na viungo vingine.
Wanafunzi wetu wa mwaka wa pili walibaki hapa idarani kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali na kujikita zaidi kwenye ujuzi wao. Kupitia somo lao la ubunifu, waliweza kutumia vitu ambavyo vingetupwa, wao wakavitumia kuongeza thamani. Walichukua matairi ya magari ambayo yangetupwa au yangetumika kwa matumizi mengine, wakatengeneza hivi viti. Hivi viti vinaweza kutumika kama kwenye garden au kwenye balcony, na hivyo hapo vinaweza kutumika kwenye garden au kwenye balcony.
Haya ni matairi.
Kwa ndio ni matairi ya magari ambayo yameshaisha muda wake, tukaweka na sponge na hii miti, hii ni mbao na hii ni tairi unakata unaweka ili kufanya design ambayo iko ni nzuri. Na yale pia ni matairi, na hili ni tairi, ni meza ambayo kwa juu tukaweka, unaweza kuweka top ya kioo au top ya mbao. Kwa hiyo hili ni tairi ambayo ilikuwa ni ingetupwa, lakini sisi tukatengeneza vitu vya aina mbalimbali. Lakini pia hiki ni kile kigunia cha kilo 25 cha unga. Mtu akishakitumia anatupa. Sasa wao wakaangalia jinsi ya kukiongezea thamani, wakatumia uzi ambao tunatumia masweta, wakatengeneza hizi zinaitwa ponto, wakazichomeka kwenye kile kigunia huku, wakaweka tena kitambaa ili mtu asiweze kujua ni kigunia, lakini huku ndani ni kigunia. Kwa tukapata hii hapa ambayo ni cushion ambayo unaweka miguu, unakanyagia chumbani au kwenye mlango, na inakaa vizuri pia. Lakini wakapata pia wazo la kutengeneza shelf, labda ni kwenye ofisi au ni wapi, kuna vipeperushi mbalimbali, baada ya kuviweka tu mezani vikapeperuka, wakatengeneza hii ambayo unaweza ukavichomeka na mtu akija anachukua, na bado hili ni pambo, ukiweka na hizi ni pambo, na hapo hapo pia inatumika kufanya kitu. Pia.
Hapa tunachanganya ndani ya dakika 20 ili kubadilisha zile ratio ya unga, sukari iweze kujichanganya vizuri. Kwa baada ya hapo tutachanganya maji ili kuandaa ile mchanganyiko. Pima kiwango cha mkate tunakata, then tunaweka kwenye mkebe ili tupate unga. Baada ya kutoka kwenye mkebe tunapigia hatua inayofuata ni kuvuka.
Mfano ile heterogeneous feeding, anapoanza kula chakula tunamlisha chakula ambacho kina contain hormone ambayo inaweza kusuppress jinsia moja ambayo ni ya kike na kuleta nguvu jinsia ya kiume. Kwa anapotoka hapo anakuwa ni kifaranga ambaye ni dume. Na tunasema dume kwa sababu dume ndiye anakuwa haraka. Kwa demand inataka samaki dume kwa sababu dume anakuwa haraka. Na jike hakui haraka kwa sababu hiyo ninayosema, yule jike ana incubate mayai mdomoni. Kwa sababu anaweka mayai mdomoni anakuwa mara nyingi hai. Tena kama hai ukuaji wake unakuwa Yes, ana incubate mayai mdomoni.
Mayai yanakaa mdomoni. Ala.
Tunaita ni mouth brooders. Na anaweka kwa siku 7. Sasa zile siku 7 zote anakuwa hai. Na kama haitoshi, baada ya hapo pia ni mlezi mmoja mzuri. Akiona hatari yoyote ile, anameza tena vile vifaranga, anapeleka mdomoni.
Inaathiri ukuaji wake. Kwa ndio maana dume anakuwa hakui vizuri. Kwa watu wengi wanataka ambao ni wakulima wanaofanya ufugaji wa kibiashara wanataka dume, kwa sababu dume akimuweka kwenye bwawa baada ya muda mfupi amesha attain ile market size, anamuuza, ananunua tena vifaranga wengine.
Kwa mfano hawa wanaozalisha ukikua inachukua muda mwezi mmoja.
Ni mwezi mmoja anakuwa ameshafikia, yani ndio time ile tumepangia kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo tukitoa hapa tuna timu nyingine ziko pale nje tunaweka.
Na wanafunzi wakati wa field practical, kwa hiyo wale wa engineering pamoja na wanaofanya horticulture walifanya maintenance ya mabwawa, na kwa ujumla wake sasa tunakuwa tuna uwezo wenyewe wa kuanza kuzalisha samaki wengi, kwa sababu tunakuwa na mabwawa karibia 8 pale yote tunatumia.
Hapa mnaweza kuweka samaki
Hapa tumeweka kwa ajili ya wanafunzi kwa sababu wanakuwa wanafanya special project, kwa hiyo wataendelea kufanya hapa, lakini ambako sisi tutaweka kwa ajili mkazo kwa ajili ya kuweka vifaranga na pengine kuuza na kutunza ni hapa, ni hii ambayo tunaenda ku kwenye hii ila baadaye tunataka tuwe na mnada angalau hata wa samaki kidogo kwa kuzalisha pia.
kama ni utafiti.
Na naona kule kama tunataka limelimwa jipya tu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendeleza upanuzi wa yale mabwawa makubwa ili kuongeza ule uzalishaji.
Taongeza kule.
Tumeshaanza
Eneo ambalo zizi la ng'ombe hapa lilikuwa limechoka sana, lilikuwa kwa hiyo pamekarabatiwa na sasa tunaweza kuanza kutumia kuweka ng'ombe wetu hapa. Pamoja na hiyo tuna infrastructure pale na silage ambapo kwa sababu tuna intend sasa kuzalisha sana, na tutasaga chakula chetu wenyewe tutauza kwa ajili ya
Ndio
hapa tuna ng'ombe 81 na ng'ombe 81 na
Na ng'ombe 81 ambao katika hao ng'ombe 81 tuna ng'ombe 28 ambao wanakamuliwa, alafu tuna dume moja, alafu kwenye ile nyumba pale tuna wale wanyama wa maabara, participated animals, alafu pia tuna ndama 14, tuna ndama ambao wananyonya wako watano, ndama walioacha kunyonya na weaners wale nao ndama 17.
ni aina gani ya ng'ombe?
Hapa tuna Friesian, hao tunaowaona wenye
Hawa ni Friesian.
nyeusi na nyeupe ni Friesian, lakini pia tuna Hampshire kama tunavyomuona yule mwenye nyekundu na nyeupe. Alafu pia tuna ng'ombe mmoja wa kienyeji aina ya Borani yule pale.
Nimesema wote hao ni dume moja.
Ya, tuna dume moja. Dume moja yule.
Insemination ni artificial ama
kunachanganywa, kuna ambao wamezalishwa kwa dume, lakini vile vile kuna wenyewe dume. Lakini mwelekeo wetu ni kwamba tuende zaidi kwenye dume, na kama utakavyoona tukienda kwenye kiko cha watu ambao tunafanya juhudi kubwa kuimarisha kitengo chetu hicho cha kuzalisha kwa dume. Kwa hiyo tunadhani sisi kama ndio chuo kikuu tuko kwenye kuzalisha kwa madume, sasa mkulima mdogo atafanyaje?
Na 700. Lakini sambamba na hiyo kliniki yetu ambayo tutapata nafasi ya kwenda kuitembelea hiyo pale, kumeongezeka majengo, tumeipanua. Lakini sambamba na upanuaji huo kuna vifaa vipya ambavyo vimenunuliwa, vingine viko kule hospitali, lakini vingine viko kwenye maabara zetu. Tumerekebisha na maabara yetu ya kuangalia imekaa vizuri na kupata vifaa vya kisasa, ambao kwa mfano hiyo maabara ya pili ukarabati wake na vifaa ambavyo vimeingia, kuna darubini mpya 26 zimeingia humo, kuna darubini ambazo ziko na kamera ambapo ukarabati huo umegharimu karibu milioni.
Kila eneo, lakini infrastructure pamoja na udogo.
Tumeshampa dawa basi. Sasa hii ni ya kwanza operation.
Tutamfanyia operation.
Ndio yuko kwenye maandalizi sasa hivi tunamwangalia, alafu ndio tutampeleka kwenye operation.
Mmempata wapi?
Au wa SGR wale watu walimgonga kwa gari, wamemleta leo asubuhi.
Oh. Okay. Huko atapona.
Tunategemea mategemeo yetu, japo amevunjika mabawa yote.
Oh.
Yote mabawa yamevunjika.
Kwanza tunashukuru tumepata na vifaa vipya kama nilivyokuwa nasema.
Za mwili wa binadamu, sema kwa wanyama tu ina seti tofauti tofauti. Uzuri wa mashine ya ultrasound ni kwamba inasaidia kuona organs zilizomo ndani. Yeah, inatoa zile cross section image. Kwa hiyo ukipiga tu x-ray utaona kidney okay, iko oval, labda imevimba au dogo, lakini sasa uzuri wa ultrasound, labda nikuonyeshe mfano. Unaona kama organ, mfano kama hii ni spleen. Yes. Kwa hiyo unaona imekuwa kwenye cross section. Yes. Kwa hiyo ndio inavyosaidia mfano hapa hiyo unaona ni urinary bladder.
Ilipokuja hii haikuwepo.
Haikuwepo. Yes, ni mashine mpya. Yes.
Mkuu wa idara unakumbuka shilingi ngapi?
46 milioni. Alafu uzuri pia unaweza ukacheki hata blood supply. Yeah. Hii inaitwa color flow Doppler. Yes, kwa hiyo ina indicate kama kuna flow ya blood au hamna. Kama hapa unaona haina nini na pia sehemu mbalimbali. Yes. Kwa hiyo inarahisisha, unaona kila kitu kilichomo ndani, kama kuna obstruction au kuna uvimbe. Alafu pia unaweza ukafanya measurement. Una set hapo caliper. Alafu sasa unaweza ukameasure mfano hapa mpaka hapa inakuwa kama caliper, kwa hiyo inakupa urefu wa kila kitu. Kwa hiyo kama organ imevimba inakuonyesha kwamba hii organ imevimba au haijavimba. Kwa hiyo tunashukuru sana chuo kwa kweli inatusaidia hasa katika upande wa diagnosis. Asante sana, na hiyo unaweza ukaona ni liver na hii ni gallbladder. Okay, yeah. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa chuo.
Labda tu mkuu wa chuo niongeze kitu kimoja. Tumekuwa tukiongelea swala la upungufu wa wanataaluma kwa chuo chetu. Hii idara ni kati ya idara ambayo tuna upungufu mkubwa sana. Tulikuwa na maprofesa hapa, na bahati mbaya ni idara ambayo iko highly specialized, kwa sababu kupata kama Profesa Makungu hapa amemaliza PhD yake South Africa, yeye ni mtaalamu wa hizi veterinary imaging technologies kama hizi ultrasound, x-rays na nini.
Mhm.
Na bahati mbaya tunaye mmoja tu.
Oh.
Kwa hiyo in case hayupo, hakuna ambaye anaweza akafundisha hili somo.
Na yeyote anakuwa understand?
Yes, tuna wanafunzi sasa hivi wa masters.
Aha.
Naitwa Profesa Raphael Chibunda, ni makamu mkuu wa chuo wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na leo tulikuwa tuna bahati kubwa ya kutembelewa na mkuu wetu wa chuo au chancellor, jaji mstaafu mzee wetu Joseph Sinde Warioba. Kama ambavyo mtakumbuka, mzee Warioba aliteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa chuo chetu kuanzia mwaka 2016, ilikuwa tarehe ya 15 mwezi wa Novemba. Kwa hiyo kwa sasa tunapoenda mwezi Novemba mwaka 2021 anakwenda kutimiza miaka mitano ya kwanza ya miaka ya kwanza ya uongozi wa chuo chetu. Na katika kazi kubwa ambazo zimetajwa kwenye sheria ya vyuo vikuu, lakini na kwenye hati idhini ya chuo chetu ya mwaka 2007, kazi kubwa za mkuu wa chuo mojawapo ni kukitembelea chuo, akaangalia mambo yanayofanyika chuoni na akatoa maelekezo jinsi ya kuboresha mazingira ya ufundishaji na kujifunzia katika chuo. Na kazi yake nyingine huwa ni kuja akasimamia mahafali ya chuo ili akaweza kutunuku vyeti vya aina mbalimbali vinavyotolewa na chuo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kama ambavyo imekuwa kawaida yake ya kuja kutembelea chuo, kwa hiyo aliamua kupanga tarehe ya leo na kesho kuja kuwa na hapa chuoni ili aweze kuona mambo tunayoyafanya. Na kama ambavyo mmeona tumempitisha kwenye mambo mbalimbali. Tumeanzia leo kwenye idara yetu ya usindikaji wa vyakula ambapo ameona usindikaji mbalimbali unaoendelea pale, lakini akaona wanafunzi wetu ambavyo wanafanya kazi za mikono kama ushonaji wa nguo na vitu vingine vitokanavyo na mazao.
Ya ngozi, lakini tumekwenda kuona maboresho makubwa ambayo tumeyafanya katika shamba letu la mafunzo na hasa kwenye kitengo cha uzalishaji viumbe maji, yaani samaki. Nadhani nyinyi ni mashahidi, tumeona maboresho makubwa tuliyofanya, lakini tumenunua na mitambo ya uzalishaji wa vifaranga ili chuo chetu kiendelee kuwa ni sehemu ambayo wananchi wa Tanzania watakitegemea kama chanzo cha vifaranga bora vya kufuga katika nchi hii, vifaranga vya samaki. Lakini vile vile tumeona maboresho kwenye shamba letu la mifugo, malisho ambayo tumeanza kuboresha sana, lakini vile vile ukarabati mkubwa wa majengo kwa ajili ya ng'ombe wetu na mbuzi ambayo tumefanya. Na baada ya pale tulitembelea jengo letu jipya ambayo tunaita ni maabara mtambuka, ambako wameona kwamba wenzetu wa Suma JKT ambao ni wakandarasi kwenye ile eneo wanaendelea kufanya maboresho ya mwisho ya kumalizia kabla ya kulikabidhi hilo jengo. Na baada ya pale tulikwenda kutembelea kwenye atamizi au incubator, ambako chuo chetu kwa kushirikiana na wakfu wa PASS tumeanzisha atamizi ya vijana kwa kujenga screen house au vitalu nyumba ambavyo kwa sasa vinakaribia 100, na pale amekutana na watamiwa wapya ambao amejiridhisha kwamba kwa kweli wanatoka katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Ni wanafunzi wengine wa darasa la saba, wengine wametoka chuo hiki ambao chuo chetu kwa kushirikiana na wakfu wa PASS tunawaandaa wakawe wakulima wa kisasa. Na mwisho kama ambavyo mliona, tulipita tukaangalia kwenye eneo la bustani kuu ya chuo ambao nako maboresho makubwa yamefanyika, na tukamalizia kuona karakana mpya ambazo zimejengwa kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaosoma uhandisi kilimo katika chuo hiki. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kumshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa mkuu wa chuo Mzee Sinde Joseph Warioba, na kama ambavyo nimesema wakati tunahitimisha hapa, kesho tutaendelea, tutakuwa tunatembelea kwenye campus yetu ya Chuoni Mairamba ambako ataenda kuona maboresho makubwa sana tuliyofanya kwenye kiwanda cha kutengeneza samani au furniture ambacho kiliachwa na wakimbizi enzi za nyuma, lakini tumetumia hela nyingi kukarabati, karibu tumekurudisha upya, ataenda kukiona. Lakini atatembelea mradi wetu mkubwa wa kilimo cha shamba la katani, sababu chuo chetu kutoka mwaka juzi tumeanza kulima katani tukiwa na lengo la kulima eka 600 ndani ya miaka 3 inayokuja. Kwa hiyo niwakaribishe tena kesho mjiunge na sisi ili tuweze kuhitimisha, na mkuu wa chuo atahitimisha ziara yake kesho jioni kwa kufanya kikao, kwa kufanya mkutano na wafanyakazi wote wa chuo hiki ili nao waweze kuwasikia wanasema nini na waweze kutupa maelekezo ambayo tutayafanyia kazi. Asanteni sana.
Miradi mikubwa iliyofanyika chuoni hapa na maboresho ambayo yanaendelea kufanyika yana mchango gani katika kusaidia kutekeleza yale majukumu makuu ya chuo?
Niseme majukumu makuu ya chuo, la kwanza huwa ni kutoa mafunzo kwa ajili ya kujenga uwezo wa kitaalamu wa vijana wetu wa Tanzania na wengine wanaotoka nchi za jirani kuja kusoma hapa. Lakini vile vile sisi tuna jukumu kubwa la kufanya utafiti na mwisho kutoa huduma ya kitaalamu au huduma za ugani katika jamii. Sasa maboresho ambayo tumeyafanya kama nilivyosema mwanzo, mengi yanalenga kuboresha mazingira ya kusomea vijana wetu. Mfano ujenzi wa jengo kama la maabara mtambuka ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 3200 kwa wakati mmoja. Lina maabara za aina mbalimbali za kisayansi, lakini kuna maabara kubwa ya kompyuta ambayo tumejenga pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hii itatuongezea uwezo kama chuo, lakini itaboresha sana mazingira ya kusomea vijana wetu. Lakini kingine tumeboresha na tumechukua sisi uamuzi kama chuo kwamba kufundisha kwa kimaigizo sio sehemu ya chuo kikuu cha Sokoine. Kwa ndio maana tunaboresha mashamba, tunaboresha mashamba yetu ya mifugo, tunaboresha mambo ya usindikaji wa mazao ya kilimo ili wanafunzi wetu sio waendelee kuwa watazamaji, lakini washiriki moja kwa moja kwenye shughuli hizi. Na kama mlivyosikia wakati tunampa maelezo mkuu wa chuo, sasa hivi wanafunzi wetu kwa sehemu kubwa wanashiriki kwenye hizi shughuli. Tumeweka vifaa vya umwagiliaji ambavyo vimewekwa kwa kiasi kubwa na wanafunzi wetu wanaosoma shahada ya uhandisi kilimo chini ya usimamizi wa mwalimu wao na wataalamu wengine tunao hapa chuoni. Lakini nimalizie kwa kusema vile vile tumeboresha sana miundombinu yetu kwa ajili ya utafiti. Ndio maana sasa hivi chuo chetu, kama mlikuwa hamna taarifa tu niwahabarishe ndugu waandishi wa habari na wanaowasikiliza au kuwatazama kwamba chuo chetu kwa sasa ndio chuo bora kwa utafiti katika nchi yetu. Na sisi tunaendelea kushikilia hiyo nafasi, na mimi sina wasiwasi kwamba tutaendelea kuwa hivyo kwa siku zijazo kwa maboresho makubwa ambayo tumeyafanya kwenye maabara zetu za utafiti, lakini kwenye mashamba yetu ya majaribio pia.
Tumeona mmefanya maboresho makubwa katika hospitali ya wanyama na ndio chuo pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ambacho kina hospitali kubwa ya wanyama. Labda mikakati yenu kuhakikisha hospitali hii sasa inafikia Na Watanzania wanajua kinachoendelea pale ni
Nikushukuru kwa hilo swali. Ni kweli katika nchi hii sisi ndio tuna hospitali ya rufaa ya wanyama pekee katika nchi. Wanyama wanaopata matatizo ya kiafya nchi hii, tunajua tuna madaktari wa wanyama wengi, lakini pale wanapofika mahala wakadhani ama hawana vifaa au hawana ujuzi wa kutosha kutatua matatizo hayo, mara nyingi wamekuwa wakileta hao wanyama katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na hiyo hospitali kwa kweli tumefanya mabadiliko makubwa. Tumefanya upanuzi kwa sababu hivi ni hospitali ya mafunzo. Tumefanya upanuzi kwenye sehemu yake ya upasuaji, lakini vile vile kwenye sehemu yake ya kuangalia kwa mwanzo magonjwa. Lakini vile vile tumenunua vifaa vipya. Mfano, hospitali yetu kwa sasa ina mashine ya X-ray ambayo ni mpya digital. Kwa hiyo hatusumbuki tena kama zamani kuchelewesha. Lakini vile vile tumenunua ultrasound machine ambayo inaweza ikaona ndani viungo vya mnyama na kuweza kuwapa picha wa madaktari wetu kwamba hapa tatizo liko wapi. Lakini vile vile tumepanua, tunakwenda kununua gari kubwa kwa ajili ya kufanya kwa Kiingereza tunasema ambulatory clinic au kliniki inayotembea. Na hii tunadhani itatusaidia kuwafikia wafugaji ambao hawawezi kubeba wanyama wakawaleta katika hii hospitali. Na nichukue hii nafasi kutoa wito kwa wafugaji wa wanyama wa aina mbalimbali. Nadhani leo mmeona tulikuwa pale tuna ndege aina ya tai ambaye aligongwa, lakini Wasamaria wema wamemchukua wakamleta, na sisi anakwenda kufanyiwa utibabu na yule tai, na hakika atapona na kurudi kuruka tena. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafugaji wa nchi hii kwamba pale panapokuwa na matatizo ambayo wanadhani katika mazingira yao hayawezi kupata suluhisho, basi waifikirie hospitali yetu ya rufaa ya wanyama ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Hili nalo ni swali zuri. Niendelee niseme kwenye ile atamisi ambayo tuna vitalu nyumba vya ubia kati ya chuo na wakfu wa PASS. Chuo chetu baada ya kuona kwamba vijana wetu wanaohitimu pale kwa mwaka mmoja, wengine wamekuwa wakikosa mahala pa kwenda kuendeleza kile ambacho wamejifunza ili wakawe kweli kweli wakulima wa kibiashara. Kwa chuo kimetenga fedha ambazo tunakwenda kujenga vitalu nyumba vipya 100 katika kipindi cha miaka 3. Mwaka huu tumetenga fedha ambazo zitatosha kujenga vitalu nyumba 30. Lakini vile vile tumepeleka maombi mahususi kwa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, kwa sababu nao kati ya majukumu walionayo ni kuendeleza wabunifu. Kwa hiyo tunadhani tunaweza sisi tukafanya mahusiano nao tukajenga kwa pamoja, ili hawa vijana wanaomaliza mwaka mmoja pale sasa wapate mahala ambako tunaweza kuwakodisha kwa gharama ya chini sana vitalu nyumba, ili waweze kuendeleza kile ambacho wanatamani kufanya na kweli wawe wajasiriamali wapya katika zana, katika sekta ndogo ya kilimo.
Makamu mkuu wa chuo, umezungumzia hivyo nani vitalu 30 na mmetenga fedha, lakini hujatuambia ni kiasi gani ambacho mmetenga kwa ajili ya hivyo vitalu.
Hapo hapo kwenye gharama mkuu, na gharama ambayo mmetumia kuwekeza vifaa vya kisasa katika ile hospitali.
Kwa niseme hivi, kwenye vitalu nyumba chuo kimetenga kwa mwaka huu, kwa sababu tuna makisio yetu ni kwamba kitalu nyumba kimoja kinatumia shilingi milioni 15, kwa sababu tunakwenda kujenga vile tunavyotumia sio miti au mbao kujenga, lakini tutatumia aluminium. Kwa hiyo kimoja makisio ni shilingi milioni 15. Kwa hiyo sisi tumetenga shilingi 450 za kuanzia kwa mwaka huu. Kwa hiyo kama COSTECH nao watatuunga mkono, tunaweza tukafanya zaidi, lakini kwa kuanzia tuna milioni 450 kwenye bajeti ya chuo, na hii tunakwenda kuitumia kwenye hili. Na kuhusu vifaa ambavyo gharama ambayo tumetumia kwenye upanuzi, hasa ununuzi wa vifaa kwenye kliniki yetu, kwanza tumetumia shilingi milioni 47 kununua ultrasound machine, lakini vile vile tulitumia milioni 28 kwa ajili ya kuupgrade x-ray yetu ili iweze kuwa digital. Lakini ukarabati wa ile hospitali kwa ujumla, chuo kimetumia shilingi milioni 250. Asante.
Asante sana.